Harmonize anaendelea kuonyesha kwamba amekufa ameoza, tunasema hajielewi kwa Kajala, au sio? Unafahamu siku kadhaa zimepita tu alitoa ngoma ambayo wengi wameitafsiri kwa mashairi yake, inaonekana kabisa ilikuwa ni ujumbe kwa Kajala kwamba anampenda na vitu vingine kama hivyo. Na hii sio mara ya kwanza, stories za Harmonize kuwa na mahusiano na Kajala zimekuwepo tangu mwaka jana na wengi wamekuwa wakizikutana nazo huko mitandaoni, au vipi? Sasa leo aliweka kwenye profile picha pale Instagram, kwenye Instagram yake aliweka picha ya Kajala. Kama unavyofahamu siku zote ulikuwa ukienda unakutana na profile picture yake, lakini leo alibadilisha na kuweka picha ya Kajala, ila ndani ya dakika chache tu akawa ameitoa na kurudisha picha nyingine ambapo ameweka picha ya mwanae Zuu. Sasa watu wengi of course, kwa bahati nzuri tukawa tumeshaipata, I mean tumefanikiwa kuona hicho ambacho Harmonize alitaka tukione, kwa sababu mpaka imefika kwenye point ya kuweka kitu kama hiki, na maana alikuwa anataka muone ama tuone kwa kiasi gani pengine amezimika sana na Kajala, au vipi? Kwa sababu peji yake unajua ina watu wengi, na hii ni peji ambayo chochote anachokiposti watu na mashabiki zake, marafiki zake wataona. So leo ameamua kuweka picha ya Kajala, na hii ni kama imefungua ile kodi ambayo kwa watu ambao walikuwa bado hawaamini kile alichokiimba kinamhusu Kajala. So inaonekana kwamba direct yale ambayo aliyaimba na haya ambayo anafanya ilikuwa ni kwa ajili ya mrembo kutoka Bongo Movie Kajala.
Anazidi kuonyesha kama anamzimia Kajala, anampenda kwa sababu unajua wengi walikuwa wanasema kabisa ujumbe ule kwa asilimia kubwa ulikuwa unamlenga Kajala Masanja, na kwa kuposti kwenye profile picha yake ya Instagram picha ya Kajala, ni wazi kabisa kwamba amekufa, ameoza, nyanga nyanga, tepetepe hajiwezi. Unaelewa vizuri eh? Na kikawaida nafikiri watu wanaelewa, unapokuwa unampenda mtu unamzimia sana, inafika wakati unakuwa moyo unakusukuma umposti tu watu wamuone, au umweke status kwenye WhatsApp au umposti Instagram kama hivyo Harmonize ameweka kwenye profile picha pale, ni kuonyesha kwamba ni upendo umepitiliza, unatamani umposti ili aone kama unamkubali. Kwa Harmonize kabisa ni wazi kwa kitu kama hicho ambacho amekifanya, anazidi kuonyesha kabisa kwamba anamkubali Kajala, amekufa, ameoza, amemwimbia nyimbo ile. Isitoshe pia akaona hapana, hebu niweke kwenye profile picha hapa, japo ameitoa labda tu amepusha watu kuzungumza. Sijajua kwa nini ameweka na kutoa, kwa sababu kama kweli mtu unamzimia na ungependa aone na unajiamini, unaacha tu
Sasa ujumbe si ushafika, kwa hiyo hana haja ya kuendelea kuweka mambo, kwa sababu pengine alikuwa anataka message ifike. Na unafahamu, unajua kikawaida ushakutana na hizo stories za kwamba ukishakuwa na mahusiano na mtu, kuna wengine wanapenda naomba uniweke kwenye DP yako WhatsApp na nini nini. Unakutana sana na hizo, au sio?
posti. Naomba uniposti.
Unakutana nazo sana eh?
Nani?
Wewe ndio.
So siambui mimi, yani nashuhudia kwamba mara nyingi of course
Kumekuwa kuna hizo kesi za kwamba watu wanapenda sana kuwekwa DP. Hii sio kwa mtoto wa kiume tu, hata wa kike pia unakuta wengi wanapenda wewe si mpenzi wangu niweke kwenye DP na vitu vingine, au sio? Sasa no, sikutupi mpira nilikuwa nakuuliza. Sasa kwa WhatsApp kidogo unaweza ku control baadhi ya watu hata wasione, lakini Instagram ni page ya wazi. Hapa ukiweka ina maana kila mtu ana access ya kuona, au sio? Kwa yote yule ambaye amekufollow ama ambaye atajisikia kuja kuangalia, basi anaweza akaja akaona hicho ambacho amekiweka. Kwa hiyo Harmonize ni kama leo ameamua kuyamwaga sasa hadharani, mbali na kwamba kuna maneno uvumi na nini. Na Mtwara of course mwaka jana alikuwepo kule kwenye show yake akamtaja Kajala pia na akazungumza kidogo kuhusiana na huu uvumi ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa hivi ni kama sasa ameamua kuweka wazi kabisa ieleweke moyo wake umelala wapi, moyo wake nani anausumbua. And by the way, ukipita kwenye page ya Kajala utaona the way ambavyo mashabiki wa Harmonize wanaenda huko wanamuita Mrs Konde Boy sijui na nini, vitu vingine vingi sana. Kajala by the way juzi EFM walimtafuta kutaka kumuuliza kuhusiana na hiyo issue. Ni mtu ambaye pengine hapendi kuyazungumzia maswala kwa sababu baada ya kutafutwa alikuwa mgumu sana kuzungumza hizo story, yani hakutaka kabisa kuzungumza. Lakini sio kwamba kwa ubaya, kwa sababu nilikuwa nasikia ni mtu ambaye alikuwa anacheka na nini nini, unaona. Kwa hiyo inawezekana pengine yeye mwenyewe mambo haya hataki labda kuendelea kuya entertain, hata kama kweli itakuja kutokea ama kama wapo tayari kwenye mahusiano, labda yeye mwenyewe haoni ama hajaona kama ni wakati sahihi sana kuyaleta huku na kuyaweka wazi zaidi.
na kwa jinsi ambavyo naona Harmonize anapambana sana kumvuta Kajala, lakini pia watu mashabiki wanamwambia Kajala kwamba utamuua mtoto wa watu, hebu mtazame bwana, hebu jaribu kumfikiria, mfanyie kidogo utaratibu, pengine uwe naye.
Nafikiri inawezekana Harmonize akafanikiwa kwa sababu unajua nguvu ya umma, lakini pia anapopambana yeye mwenyewe pia kumshawishi Kajala, kuna uwezekano pengine akafanikiwa. Lakini kabla sijasahau, nataka uniambie kitu kimoja. Juzi nilipitia kwenye nani yako ya WhatsApp status, nikaona umemposti ile dada mmoja hivi, simjui yani ni mpya alafu no caption. Nani
Utakuwa ulikosea namba yangu, sidhani kama unayo. Kwani una namba yangu?
Juzi kuna binti mmoja ulimposti, nikasema yale yale ambayo ya Harmonize, wewe ukaona upost kwenye status yako ya WhatsApp.
Una namba yangu? Hakuna kitu kama hicho. Anyway, by the way, tuliweka hii post kwenye Instagram yetu, account yetu ya Instagram. Kama hujaifollow ni Simulizi na Sauti, hivyo hivyo unaunganisha utatupata. Hiyo ndio official page yetu kama SNS huko Instagram. Tuliweka hiyo post ya Harmonize kuonyesha watu hicho ambacho amekiweka, kwa maana ya kumweka Kajala kwenye profile picture yake ya Instagram. Sasa kuna maoni mengi, comments ni nyingi sana. Kuna huyu anaitwa Sadenya ameandika, huyu si alimwambia mwenzake kwamba ni mshamba, akila demu lazima atangaze. Sasa yeye kimemkuta nini? Watu wakaja kumjibu hapa. Huyu anaitwa Dida Black 3 ameandika hatari. Hasri Shmoha ameandika ana sifa, hakuna alipotoa kauli ya wala kuonyesha kudhalilisha. Anyway, amechanganya maneno hapa. Huyu anaitwa Samueli 92 ameandika huyu jamaa anatumia nguvu kubwa sana kufuatiliwa, hasa kina Kajala wa nini? Yaani muda anautumia kubuni kiki ni bora angegeuza kuwa anyway, amechanganya maneno naye huyu hapa. Huyu anaitwa Ramadhani Masud 5623 ameandika anatafuta trend tu, ndipo alipofikia kwa sasa ni utopolo. Unazidi mpaka na anyway, eti unazidiwa mpaka na Zuchu juu kimziki. So mashabiki hao. Mwingine ameandika uongo wameedit. So huyu hajaiona hii, anadhani watu wameedit kwamba Harmonize kamweka Kajala. Emmanuel Puka ameandika sasa anatumia njia ya mitandao kumfikishia ujumbe Kajala. Mbona ni mambo ya aibu hivi? Anashindwaje kumfuata na kuongea naye uso kwa uso? Edgar ameandika editing hii. Unaona, so kuna wengine hawaamini kama Harmonize anaweza kufanya kitu kama hicho. Huyu anaitwa Finesse ameandika sio leo bwana. So naye anabisha kwamba Harmonize hajamweka kwa sababu alichokifanya aliweka ndani ya muda mfupi sana alafu akaiondoa hiyo. Kevin April ameandika nilichogundua ni kuwa ile post aliyoweka kumsifia Mondi na kujishusha kwake imeanza kumkosti na itaendelea kumkosti. So sijui zinahusiana vipi hapa. Mwingine ameandika anaitwa Akbari Kabura ameandika kiki zimeanza baada ya kiki ya mtoto kufeli. Anyway, so watu wengine wanadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Harmonize ni kama trend tu ama kutafuta kiki. Hawaamini kama yuko serious na kuweka wazi ama kusema kwamba anamkubali ama kumzimia Kajala. Kitu ambacho mimi siamini kwa sababu si yupo single bwana. Alafu Kajala si mrembo. Na Kajala hivi karibuni, mbali na kwamba kumekuwa kuna hizo tetesi za kuwa na watu tofauti tofauti, lakini hivi karibuni hakuna mtu yote ambaye amemuonyesha. So tunaelewa ama hatufahamu kama yupo kwenye mahusiano ama la. Kuna ubaya Harmonize kuweka ya mambo sawa
Hakuna ubaya. Ya, hakuna ubaya kwa sababu kila mtu yuko na hisia zake, lakini unajua kwa nini watu wanasema ni kiki? Tumezoea wasanii wakiwa wakifanya hivi vitu mara nyingi sana. Yaani watu, maana mashabiki wamekuwa ni ngumu kuamini matukio ambayo pengine wasanii wanafanya, hasa wasanii ambao pengine ni wakubwa, wanazungumzwa sana. Kuna baadhi ya wasanii wakifanya matukio ni ngumu sana kwa watu kuamini kwa sababu unajua zile ni kawaida kutengeneza hizo kiki. Kwa hiyo kwa Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao baadhi ya watu wanahisi kabisa labda anafanya hivi ili kuzungumzwa. Kama mmoja amesema hapo kiki ya mwanae imefeli, mtoto yule. Kwa hiyo anaamua kutumia kiki ya Kajala ili kuzungumzwa. Lakini ukiangalia nyuma, ukifuatilia vizuri, ilianza kuzungumzwa na hawa hawa watu mtandaoni, mashabiki hawa hawa ambao wanasema ni kiki, kwamba kuna mahusiano kati ya Kajala na Harmonize.
kabla hata Harmonize hajaweka wazi chochote kile.
Yeah. Kabla hata Harmonize mwenyewe hajazungumza, hawa mashabiki ambao wanasema leo ni kiki ndio walianza kuzungumza mtandaoni na kuanza kuanzisha huu mjadala. Kwa hiyo mimi naona kabisa hapa kwa hili Harmonize, naona kabisa atakuwa anamaanisha, kwa sababu lilianza muda mrefu, tena yeye hakulizungumza yeye, lilianzishwa na watu huku mitandaoni, hawa mashabiki. Kwa hiyo mimi naona kabisa kijana wa watu kapenda, umeona kupenda napenda, kapenda, sio kitu kibaya.
Anyway, tuambie una mtazamo gani? Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Harmonize ni kiki ama wewe unaichukuliaje? Share kwenye sehemu ya comments alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Na kingine sasa nimekuuliza mzee wangu hapo kwamba nimeona picha ya mrembo juzi umepost kwenye WhatsApp status alafu No caption.
Unatumia Google kwenye simu yako?
Kwa hiyo sijajua kama mwenzangu na wewe ndio tayari maana ushashikika. Mbona usiku ukilala unaongea mwenyewe sijui na kufikiria sijui nini. Kwa hiyo mwambie tu ukweli.
Jibu swali, unatumia Google kwenye simu yako?
Mimi nakwambia shauri yako, kama mtu namuelewa mwambie tu ukweli. Sio unampost afa hajijui.